BenPol tangu zianze tetesi za kwamba yeye na ANERLISA wametofautiana ama wameachana, plus zile ambazo zilikuwa zinasambaa mtandaoni zikidai kwamba amekwenda kufungua file mahakamani la kuomba talaka, amekuwa kimya sana kwenye page yake ya Instagram. Haja react kwa namna yoyote ile, either kujibu haya yanayoendelea ama kuweka chochote kile ambacho kinaashiria maybe ni kuhusiana na haya ambayo yanaendelea sasa hivi. Lakini ANERLISA unafahamu kile ambacho alikifanya kwenye page yake, akaandika vitu ambavyo wengi walivitafsiri pengine vina relate na hii situation ama hii hali ambayo ipo sasa hivi ya hizi tetesi ambazo zinadai kwamba BenPol amekwenda mahakamani kuomba talaka. Unakumbuka ile posti yake ya mwisho ambayo aliweka akisema kwani mahakama yenyewe inasemaje, au sio? Sasa leo BenPol ameweka posti mbili kwenye page yake ya Instagram, na hii ni kupitia Insta story. Posti ya kwanza ni video hii ambayo nitakuchezea sauti yake.
I decided to stop explaining myself to people. You know why? Because people who love me don't need an explanation, and people who don't love me don't care for an explanation.
Sasa kwenye hiyo video maelezo ni kwamba kwa tafsiri ya Kiswahili ni kwamba nimeacha kujielezea kwa watu kwa sababu watu ambao wananipenda hawahitaji maelezo, au sio? Na watu wasionipenda hawajali hata kama nikijieleza. Hajaishia hapo, amekwenda kuweka posti ya pili, na hii sasa ndio ambayo inakuja kuleta utata nini ambacho pengine BenPol anataka kukimaanisha hapa, kwa sababu ameposti picha ya OmmyDimpoz alafu ameandika malengo yako ya mwaka ni kufanya kolabo na Fally Ipupa na kumzalisha A, kizazi unacho. Sasa kwa nini BenPol anaandika vitu kama hivi kwa mtu ambaye tunafahamu ni mshikaji wake muda mrefu OmmyDimpoz, akiandika kwamba malengo yake ya mwaka huu ni kufanya kolabo na Fally Ipupa na kumzalisha A? A ni nani? Maswali yamekuwa ni mengi hapo, na hii inafanya pengine tuanze kufikiria labda kuna shida ambayo ipo kati ya BenPol na OmmyDimpoz, kwa sababu kwa hiki ambacho amekiandika tafsiri yake haraka haraka na haya ambayo yanaendelea sasa hivi, huyu A pengine ni ANERLISA kwa hiki ambacho tunaweza tukakitafsiri haraka haraka. Tunasema hivi kwa sababu tayari kuna hizo tetesi ambazo zipo kwamba BenPol amekwenda kudai ama kuomba talaka mahakamani. Sababu za kufanya hivyo hazijulikani. Unaona, so unafahamu tena hata historia yao. ANERLISA kuna kipindi alikuwa anasema kuna wanaume mastaa wanamsumbua, akawataja kama Shetta na wengineo, na kuna kipindi Timaya yule jamaa wa Nigeria alikuwa ni miongoni pia wa mastaa ambao wanafukuzia penzi la ANERLISA, na alisema hiyo kwamba BenPol by the way aliongea mwenyewe kupitia interview pale Clouds, akasema kuna watu wa mastaa mbalimbali ambao wamekuwa wakimsumbua ANERLISA kupitia DM. So kwa hiki ambacho amekiandika hapa kinafanya pengine tuanze kuwaza mara mbili. Maybe ndugu yetu OmmyDimpoz labda naye alijiongeza kama kina Shetta na wengineo ambavyo walifanya. Ndio maana pengine BenPol anaandika kitu kama hiki kwamba una mpango wa kumzalisha A. A pengine ni ANERLISA, kizazi unacho, kwa sababu jina la ANERLISA linaanzia na herufi A. Sasa BenPol atamzungumzia nani mwingine hapa zaidi ya ANERLISA? Hayo ni maswali ambayo of course majibu hatuna, lakini so far tunaweza tukasema tuna jaribu kufikiria na kutafsiri hiki ambacho amekiandika BenPol akiambatanisha na picha ya OmmyDimpoz.
Unazungumza kuhusu A. A anaweza kawa Shura, anaweza kawa Amina, labda kuna mtu tumjui sisi ni mshikaji wao anaitwa Ashura. Utakataa vipi sasa kama kuna Amina?
Lakini kwa nini amwandikia kwamba kizazi unacho? Ina maana hilo ni neno ambalo baya, sio neno zuri, au sio?
Yeah, of course hapo ni hiyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba hii kauli, yani hiyo maneno ya mwishoni hayo yanaashiria kwamba alichokiandika BenPol sio kwamba kaandika for love.
Yeah.
Ameandika kwa sababu pengine amekasirika na vitu kama hivyo. Kwa nini umwambie mwanaume mwenzio kizazi unacho?
Yeah, hapo lazima tuoje kwa sababu kweli ameanza vizuri kumwambia kwamba malengo yake ni kufanya kolabo na Fally.
Unaona?
Of course ni kolabo kubwa sana kwa Ommy na itakuwa ni ngoma nzuri, lakini sasa mbeleni anavyosema kwamba na pia ana mpango wa kumzalisha A, kizazi unacho.
Mpango wa kumzalisha A.
Kwa hiyo bila shaka ni lazima watu watafikiria ni mke wa BenPol ANERLISA, kwa sababu anaanza na herufi A. Na hii ndoa yao kiukweli imekuwa na vitu vingi sana sana, yani unajua zile, kwa sababu na pia inawezekana ni kweli kawa hili jambo inawezekana kweli labda bwana Omari ameanza kutumia kutupa, wanasema kutuma maombi kwa shemeji yake, anamendea, inawezekana.
Anammendea ANERLISA yani.
Lakini pia inawezekana ikawa Ben ameandika pia asimaanishe, kwa sababu kuna vingi vimetokea hapa katikati. Kuna wakati watu waliamini kabisa ndoa ya ANERLISA na Ben imekufa, umeona, lakini baada ya muda tukaona video wakiwa pamoja wanakula bata. Kwa watu ambao wamekuwa, unaweza ukahisi kabisa kuna shida ipo kati ya ANERLISA na BenPol, lakini baada ya muda wakaona wako sawa na maisha yapo kama kawaida. Lakini sasa kwa hili hapa la Ommy kumpost kabisa, maana kipindi ambacho Beni alikuwa anasema kwamba kuna baadhi ya mastaa, Harmonize pia akamtaja ni miongoni mwa watu ambao wanazama DM kwa ANERLISA, Shetta, Timaya. Aliwataja tu, lakini hatukuona pengine kumposti mtu na kumsema kabisa, unajua zile. Lakini kwa Ommy unajiuliza kwanza ujasiri wa kumposti, umeona, na ni mshikaji wake, imekuwaje? So skuta kama ni kweli bwana Omari anamtokea ANERLISA, ni wazi kwa upande wa Benadi, bwana Beni imemuumiza sana. Kwa sababu ni wengi naamini wanakwenda DM kwa ANERLISA na Beni anaonyeshwa bwana mtu fulani ananitaka, lakini hatujai kumuona pengine akiwa posti na kuwakanya. Lakini hili unaona kabisa amekuwa wazi kuliandika mtandaoni na kuliweka wazi. Sasa bwana Ommy na yeye kama ni kweli bwana, itakuwa fedha hii.
Na kitu kingine ambacho kinafanya hiki ambacho amekiandika tuone kama kinamhusu ANERLISA moja kwa moja.
Fedha.
Unafahamu, kumbuka kuna hayo maswali mengi sana. BenPol tangu ameingia kwenye mahusiano na ANERLISA ni muda kidogo umepita. Wamefunga ndoa na watu wengi wakawa wanajiuliza vipi BenPol fanya maajabu basi hata mtoto na nini, unaelewa, kwa sababu huyo ndo pengine ataendelea kuipa nguvu kapo yenu, ndoa yenu na vitu kama hivyo. Na kuna kipindi kulikuwa na tetesi kwamba ANERLISA ni mjamzito, ikaja kujulikana kwamba hana ujauzito. So kwa hiki ambacho Beni anasema kwamba una mpango wa kumzalisha A, pengine kweli ndugu yetu alimwahidi hayo maswala kwamba mimi naweza nikakupa mtoto. Inawezekana pengine ANERLISA anataka mtoto na vitu kama hivyo.
Bwana tangu Beni ya kuoe mpaka leo hata kichefuchefu usikii, au hata maembe mabichi.
Mpaka leo imagine. Umeona? Kwa hiyo unaona, kwa hiyo inawezekana pengine ni ahadi ambazo bwana OmmyDimpoz kazitoa kwa huyu mtu ambaye anatumia jina la A, na haraka haraka ana mtoto OmmyDimpoz, BenPol naye pia ana mtoto.
Kwa mimi nitakupa zawadi ya mtoto. Lakini Ommy sana mtoto bwana. Au tuseme Ommy katudanganya, maana wala si washikaji unajuana. Kwa hiyo anavyosema kizazi unacho, usikute labda Ommy amedanganya umma kama na mtoto yuko nje.
Unajua lolote linaweza kuwa kweli kwa hiki ambacho anachokiandika BenPol hapa, lakini ninachoona mimi kiukweli, hii kauli ya kuuliza kwamba kizazi unacho, hiyo ndio inafanya tuwe na maswali mengi sana.
Eti ama
Lakini pia kumchana mshikaji wake kama hivi live makavu kwenye sehemu ambayo watu wote wanaona, I think itaenda viral sana hii post, kwa sababu labda watu hawajaishtukia.
Live. Mapenzi yanauma bwana.
Inawezekana sometimes ukiona vitu kama hivi Insta story mtu kapost unachukulia sio serious, hata uhangaiki kusoma ujumbe na nini, lakini kwa watu ambao watapay attention na kusoma hiki ambacho amekiandika BenPol, wataelewa ni kwa kiasi gani pengine uzito wa hii kauli yake ya kumwambia mwenzake kizazi unacho, au sio? Lakini pia huyo mtu A ambaye tunadhani ni ANERLISA, maybe ameahidiwa mtoto ama ameahidiwa kuzalishwa mtoto. Ndo vitu ambavyo nakumbuka hata ANERLISA by the way kwenye post yake, kuna post moja aliweka Insta story akawa anasema kwamba watu wengi wanapambania kuwa na yeye, unajua, baada ya kusikia hizo tetesi za yeye kuachika na vitu vingine ama hizo talaka na vitu vingine, watu wamekuja, yani kama anasema kwamba utadhani nimeanzisha shindano la kutafuta bwana, au sio?
Watu wamekuja speed.
Kwa hiyo wengi anasema walikuwa wanakuja wanamwandikia vitu vya ajabu, na wengine inawezekana ndo hao wanawaahidi kwamba sisi tutakupa mtoto BenPol, maybe wanadhani kama kashindwa. Maneno kama hayo nadhani atakuwa anakutana nayo sana, au sio? Kwa sababu kwa ANERLISA, mwanamke ambaye amefanikiwa, wengi wanaamini sasa hivi furaha pekee ambayo anahitaji ni mtoto, kwa sababu kama maisha mazuri anayo, anaweza kufanya chochote kile.
Yeah.
Kitu gani kingine ambacho hana ni mtoto. Ni kweli anamhitaji na ameshindwa kumpata. Hayo ni maswali ambayo hatuwezi kuwa na majibu, yeye mwenyewe nadhani atakuwa nayo, lakini so far tunafahamu BenPol amezaa, ana mtoto, OmmyDimpoz naye ana mtoto. Kwa hiyo wote hawa wana uwezo wa kupata watoto. Ndio maana yake. Anyway, tuambie una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho BenPol amekiandika kwenye Insta story yake. Maneno haya mazito kabisa akimwambia OmmyDimpoz kwamba kizazi unacho, hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.